Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Adija Ali, ni mwenyeji wa Kwayondu, mzaliwa wa Kwayondu, na nipo muda mrefu Kwayondu. Tuko katika chuo hiki cha Madrasatul Islah. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri na tupo tunaishi vizuri na mwalimu wetu. Mwalimu wetu anaitwa Uthmani Ibrahim Ngasu. Tuko naye kwa kweli, ana tabia nzuri, ana maadili mazuri, ni mpenda watu, anayependa kushirikiana na watu, hana kero na watu, na anapenda ushirikiano na watu. Na kwa kweli ukarimu wake sitoweza kumaliza, na amefanya kazi kubwa sana. Watoto wadogo hao ni jamaa zake, mpaka anawapenda watoto wadogo, manake amerithi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Mwalimu Sheikh Athmani, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na Mwenyezi Mungu amuondolee hasadi. Mimi mwenyewe nimesoma na bahati nzuri mimi usichana wangu nimesoma Masange, lakini uzee wangu nimesoma kwa Sheikh Uthmani kidogo, alhamdulillah. Masala ya nahau ya sarfa kidogo, mashallah, akanionyesha, nimepata sarfa kidogo, mashallah. Na watoto zetu wapo wanasoma na wanaendelea kusoma, na anajitahidi kwa kweli kufundisha, ana juhudi kubwa, amepoteza muda wake mwingi kutoa elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Ramia Maulidi, ni mmoja katika wanafunzi waliosomea chuo hichi cha Madrasatul Islah Kwayondu iliyoko kata ya Masange. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kwa sasa hivi naishi mkoa wa Dar es Salaam. Katika masomo ambayo Mwenyezi Mungu anijalia kusoma katika chuo hichi, somo la kwanza kabisa ni tahfidhi ya Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, visa vya manabii, visa vya maswahaba na masomo mengine mengi ambayo nimechukua katika chuo hichi. Katika hadithi ambazo nimesoma kwa Mwalimu Athmani, nitanukuu hadithi moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqillah haithuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqillah, mcha Mwenyezi Mungu, mwogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote utakapokuwa, wa atbi' sayyi'ata alhasana, nafuatisha jema katika ovu, tamhuha, ili lipatwe kufutwa lile ovu, wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, ishi na watu au kaa na watu kwa tabia nzuri. Ndio mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekuja katika chuo cha Madrasatul Islah Kwayondu mwaka 2007. Nimekaa toka mwaka 2007 mpaka mwaka 2014 ndio nimehitimu masomo yangu na kwenda kuanza maisha mengine mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Ida Ayubu kutokea Mrujo Juu. Nimekuja kusoma hapo Kwayondu mwaka 2009 nikamaliza 2015. Na tumekuja kujifunza hapo elimu ya dini. Tumechukua taaluma mbalimbali katika taaluma za maisha duniani, ya ujenzi, ufugaji, kilimo. Na katika elimu tumechukua fani mbalimbali, elimu za sheria na Qurani na elimu ya tasawufi. Kwa hiyo kwa sasa nipo nyumbani naangalia mambo ya maisha yanavyoenda. Taaluma niliyochukua hapa kwa mwalimu wangu ni taaluma ya ujenzi, yaani kujenga tofali za bloku na kupiga plasta na rangi, ndio tuliochukua hii. Na nimechukua kidogo ya ufugaji wa kuku. Mpaka sasa hapa ninazo kuku kama 20 ambazo naendeleza kuzifuga. Kule nilipo nyumbani Tunasaidiana na walimu wa pale kwenda kuwasaidia kufundisha wanafunzi wa pale. Ila binafsi kwangu bado sijapata, ndio nitafuta, ila tunafanya kampani pale na walimu pale nyumbani kuelimisha vijana wetu, na ile ambayo naufundisha mimi ni kuhifadhisha Qur'ani, ndio niliochukua hapa na ndipo naendeleza na hadithi tunahifadhisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'ahum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.